Jamani, ninaolewa tena. Ale.
Shilole amevalishwa pete siku yake ya kuzaliwa. Hiyo sio story. Story ni matukio ambayo yameweza kutokea baada ya Shilole kuvalishwa pete mbele ya mtoto wake. Tunafahamu Shilole ana mtoto wake mkubwa tu, na utamuona hapa kile ambacho kimeweza kutokea na kile ambacho ameweza kukifanya mtoto wa Shilole baada ya Shilole kuvishwa pete na huyu mwanaume. Na tunafahamu Shilole ameshakuwa na wanaume kadhaa akiwepo Uchebe, lakini pia yule mpiga picha ambaye aliachika hivi karibuni na Shilole akawa ametutambulishia mwanaume mwingine mpya. So siku yake ya kuzaliwa kamvisha pete mbele ya mtoto wake, na mtoto wake alikifanya hiki ambacho utakitizama kwenye hii video.
Mimi unajua mimi hata nilikuwa sijui kama kuna haya mambo, nilikuwa najua tuna heka zangu za dunia. Ila wewe kwa nini unafanya hivi? Rahma, unaenda wapi? Njoo mwanangu.
Anakuja anawachia kwanza moment wazazi hapa anafika hapa.
Okay.
Mshukuru kwanza baby. Rahma yupo.
Unajua nakuaga nashindwa cha kuongea kama sijapanga kitu. Na sasa hata vibe lime yani to be honest. Richi, umeamua kunioa. Unataka kunioa sasa. Kadi gani?
Mawifi wanasema soma kadi.
Kuna kadi iko wapi?
Jamani, Rich amekuja na dada zake. Jambo la kifamilia hili liko serious. Huyo ni wifi sasa anayesogea kutoa maelekezo na aliyebeba maua. Huyo ni mama. Wow. Nilimwona na wifi. Wifi yuko wapi? Ah, familia mmejipanga. Sawa. Jamani, Shishi anaolewa leo hii.
Kadi ya ipo, okay.
Harusi tunayo hatuna.
Hapa, okay. Haya sawa baby. Asante, nikushukuru tu. Dada yenu mna nyota ya kule. Asante, nakushukuru sana. I mean sasa ndio ushakuwa mchumba wangu sasa, si ndio? Au eti wananzengo mnasemaje? So jamani, mbona kama mnataka kunipete hiyo ondoke. Nashukuru sana, nimekubali. Asante, karibu kwenye maisha yangu rasmi. Ubarikiwe. Mimi nilijua labda haiwezekani, maneno nayo ni mengi jamani, lakini kumbe unanipenda kweli namna hii. I didn't know that. Oh my gosh. Ndugu mliokuwepo hapo, waandishi mpaka nimesema ndugu zangu mlioko hapa, mimi nimekuwa tu nani speechless by the way.
Basi sema tu ndugu zangu.
Nikajua labda bado ananiangalia angalia tabia. Maskini, asante. Ubarikiwe.
Soma kadi, kuna kadi hiyo anataka usome mchumba wako.
Kizungu sasa baby, then you know that. Yani mambo yangu na jamani. Ngoja nijaribu. Inasema, my love, you are a true definition of what love is. I love you today and the rest of my life. I'm ready to share. I'm ready to share all I have with you for the rest of my life.
Wow.
Nakupenda Zuena.
Wow.
Oh, I love you too, baby.
Love is beautiful.
Tafadhali kwa ajili hiyo naomba tupige nyimbo dada huyo anaolewa, dada huyo ana. Yaani kwa uhakika maana sasa DJ ndio nyimbo DJ kuna namna ili akamatwe DJ ya
Anyongwe.
bibi harusi. Kama unajua vitu hivi ni nadra sana umri huu.
Zuena, wewe ni mwali sasa, naomba utulie.
Jamani ninaolewa tena ale. Mambo pambe so pambe.
Zuena, unajua wakwe zako wapo.
Najua mkwe nisamee. Familia iko hapa ya mume wangu mtarajiwa.
Sasa mchumba, yes.
Rahma, do you want to, unataka kusema chochote? You don't have no comment? All right. Hana shida. Kwa jamani.
Sasa kumekuwa kuna comment mbalimbali kuhusiana na Shilole kuvalishwa pete, na watu wakasema hizi ni drama, hatudhani kama kutakuwa kuna ndoa hapa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimewahi kutokea pia ni Shilole kuwa haikuwa kwenye ndoa na baadhi ya wanaume mbalimbali ambao alishawahi kuwa nao kwenye maisha. Na kama unakumbuka kuna moja kati ya skendo, kijana ambaye aliweza kutoa lawama zake nyingi kwa Shilole, tunamfahamu huyu anaitwa Nuh Mziwanda, aliweza kuzungumza mambo mengi sana na kusema kwamba Shilole kuna vitu anambania na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya Shilole kuwa amevishwa pete, comments za mashabiki wengi wamekuwa wakidai kwamba Shilole sidhani kama atafunga ndoa, yani tumpe mwaka 2025 mwezi wa kwanza wa pili tutayaona tu, kwa sababu tayari alishakuwa kwenye ndoa na baadhi ya vitu ambavyo alishawahi kuwa navyo kwenye ndoa vikatokea. Sidhani, hizo ni comment, sio mimi. Hasa kwenye hili tukio kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao waliweza kualikwa kama vile Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hawa ni watu ambao waliweza kuwa pia kwenye shughuli ya Shishi, kwa sababu walikuwa anatimiza miaka 10 ya Shishi Food, lakini pia hapa alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na aliungana na watu wengi sana. Mbosso pia ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kutokea kwenye shughuli yake, lakini pia Lava Lava kutoka WCB naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambaye aliweza kutokea, ukiachia mbali warembo mbalimbali kama Jua Kali, timu nzima ya Jua Kali ilikuwa pale, Ramata na baadhi ya wasanii wa Jua Kali walikuwepo pale. Kwa hiyo mastaa mbalimbali waliweza kuunga mkono kile ambacho Shilole aliweza kukisema, aliwaalika. Mtu pekee ambaye hatukumuona pale ni B Levo Baba Levo, ambaye tunafahamu wamekuwa na ushikaji mkubwa sana na Shilole, na kama unakumbuka siku ya kuzaliwa ya Baba Levo, Shilole pia alikuwepo na alifanya mambo makubwa sana kumwagia maji na vitu kama hivyo, na Baba Levo alikuwa anafungua pia online yake TV. Kwa hiyo Shilole alitokea pale. So maswali mengi yamekuwa, kuna baadhi ya watu hatujawaona kama Baba Levo ambaye tunafahamu umemsaidia mambo mengi sana, mmesaidiana, na Baba Levo pia amekuwa ni mtu ambaye anazungumza kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo uliweza kumsaidia. Lakini shughuli pia ilikuwa nzuri sana, mimi niliona katika nafasi yake birthday na miaka 10. Lakini ukifuatilia kwa karibu zaidi unagundua kabisa kwamba kwa wanawake ambao wamekuwa wakijitahidi kufanya event, Shilole kwa hii ambayo ameifanya imekuwa poa sana, kwa sababu ni wachache wanaweza kualika watu wazito na wakatokea. Basata walikuwepo pale, umeelewa. Lakini pia Jokate aliweza kutuma mwakilishi wake. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo ana watu wengi sana. Kuna baadhi ya viongozi walitoka Dodoma kwa ajili ya kuja kusupport hiko ambacho Shilole ameweza kukifanya. Lakini mimi nilikuwa natamani miaka 10 ya Shilole angeifanya kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Shilole ana watu wengi sana nyuma yake, kama tu ambavyo wametokea. Mimi sikutegemea kumuona Diamond Platnumz pale na Zuchu. Yaani sikutegemea kabisa, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa na schedule nzito sana. Ametoka Mombasa, baada ya kutoka Mombasa akarudi tena kwenda kwenye party ambayo ilikuwa inahusisha album ya Zuchu, kaenda after na the day after that akawa ametokea kwenye shughuli ya Shilole. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Shilole ameweza kufana sana, kuonekana kabisa kwamba kuna watu na wasanii wakubwa na viongozi mbalimbali wanakubali kile ambacho anakifanya Shilole na namna ambavyo amekuwa akiwapikia watu, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiishi na watu kwenye mitandao na namna ambavyo amekuwa akiengage na wenzake. Unajua sometimes ukialikwa alikika. Shilole amekuwa akitokea kwenye matukio mbalimbali. Kwa hiyo dada yetu anasema ndoa ipo, na kwa umri huu kuweza kuvalishwa pete ya uchumba kiukweli ni jambo la heri sana, tumpongeze. Tuachane na hizi comment za watu ambazo wanasema kwamba hapo ndoa haipo. Hizo ni drama tu, hatuwezi kuiona ndoa. Yaani Shilole hawezi kuolewa kabisa. Na mtoto wake bana ni mmoja kati ya watu ambao mimi nimependa sana namna ambavyo ameweza kureact kwenye kuvalishwa pete huku kwa Shilole, kwa sababu Shilole alimuita aweze kuzungumza, akamwambia unaweza kuzungumza chochote. Mimi nimependa sana mtoto wake. Mtoto wake amekataa kuzungumza kwa sababu hiyo shughuli ni ya mama. Sasa utamkubali baba wa kambo au utamkataa, hiyo inabaki ndani ya moyo wako, kwa sababu kama angezungumza pale hatujui nini kingetokea, si ndio? Labda angezungumza maneno mabaya kwa baba yake mtarajiwa baba yake mlezi mtarajiwa. Kwa hiyo nimependa sana reaction ya mtoto wa Shilole, wa huyu wa kike. Tunafahamu kabisa kwamba watoto wa kike kuwakubali baba wa kambo inakuwaga ngumu sana. Kwa hiyo alikataa kuongea, akasema hana kitu cha kusema, na Shilole akamwambia No comment, akamwambia hakuna comment yoyote. Kwa hiyo hajazungumza chochote. Mimi hicho ndo ambacho nimekipenda, reaction ya mtoto wa Shilole. Yaani hajataka kabisa kuonyesha kwamba anajiengage na mahusiano ya mama yake, na hicho ni kitu bora sana, kwa sababu kama angejiengage na haya mahusiano ya mama yake, tayari waandishi wa habari tungepata habari kama hivi ambavyo mimi ninakwambia. Kwa hiyo una nafasi pia ya kuniambia kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya mtoto wa Shilole kwa kugoma, akasema tu hana comment yoyote kuhusiana na kuvishwa pete kwa mama yake. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.